Wewe mshika hivyo bwana mbele yangu bwana.
Nani ikiishaga? How comes ni date na huyu? Ulikuwa unaona mimi niko serious?
No.
Nilikuwa ni nice tu story iishe. Bora ni nice. Mimi niko na size yangu hapo. Unaona?
Okay, na mimi nakubali. Nakubali umepata size yako venye unataka.
Yes.
Hiyo size yako sasa mahali mmefikia utanirudishia.
Kwa alienda kitambo ama inakuaje? Sababu unaona watu wamefika fika.
I think hii ndio masaa hata mimi ndio ninatarajia. Kwa muda kama huu watakuwa washa waziri.
Okay.
Yeah.
So in the meantime, so naona watu wametokea toka, wameingia hapa arrivals, wanangoja tu, wengine naona wanajipanga panga kutoka. So mi sijui hata wewe hujui vile atakuwa amevaa, lakini kwa ile unamjua ni mtu wako, mi simjui, wewe ndio unaweza mjua.
Mimi namjua kabisa. Hata akishafika hivi ni akiwaziri tu hivi nitamjua.
Sababu hapa unaona tu, unaona kwa ile ndege ilifika, watu wamefika fika, unaona wamejiandaa hata waingie kwa hizo nini hapo kwa terminal so that wachukuliwe, wengine waelekea tu wachukue mauba waende.
Yeah.
Sasa ni vizuri, unajua inaweza kuwa ni surprise, lakini kama hakukuambia inaweza kuwa ni surprise, anataka ku surprise maybe ndugu yangu, usikuye usingize uoga sana.
Wacha tungojee tu. Masaa ndio hii, wacha tungojee tu. Ikiwa ni surprise nao ni sawa.
Masaa ndio hii nayo anafaa kufika hii time sababu watu wametoka toka.
Yeah. Yeah. Wacha tungoje.
Within nadhani atakuwa hapa within tu. Unaona tu within.
Hata ndio hao washafika.
Aha.
Ndio huyo amefika.
Oh.
Yeah, ndio huyo ashafika.
Ah, ni black na wako na jamaa fulani. Huyo jamaa anaweza kuwa nani bwana? Unajua ndugu zake?
Huyo hata simjui mimi, ambaye namjua ni yeye. Yeah.
Unajua ndugu yake ama?
Mandugu zake siwajui.
Aha.
Lakini I think kuna wale ambao ni tulionana na wao kitambo sana.
Okay, asilete shida kama tuna record.
Hi babe. Hi.
Kwa hiyo
Mwiki.
Ni nini mbaya na sikujui?
What's wrong? Mwiki.
Sikujui kabisa. Sikujui, simjui. Sikujui. Ni nini sasa unataka?
Mwiki.
Ni nini?
I'm Boniface.
Ni nini Boniface who?
Yeah, I'm Boniface.
Who?
Who?
Boniface ndo nini hiyo?
Kwa nini unauliza swali ngumu hivyo babe? Kwani hii muda
Actually sikujui hata kwaje, sikujui.
Huyu ni nani sasa?
Simjui. Ametokea wapi?
What are you asking bwana? Kwani unauliza swali bwana na hiyo ambayo ikurengi bwana?
Huyu ni nani sasa?
Hiyo hata swali unauliza haikuhusu. Hakuna kitu unauliza hapo bwana. Wewe hata unafaa
Huyu ana nini? Mbona anatusumbua?
Hapana. Mwiki, Mwiki.
Ni nini?
I'm Boniface.
Sikujui.
Hii muda yote kwani umekaa tu hiyo ndio ilikuwa unafikiria ukikaa umefikiria hiyo tu.
Muda gani?
Okay, kidogo tu. Mambo msichana.
Poa sana.
Kwa ile nimesikia unaitwa Mwix.
Yes.
Unajua Boni?
No.
Unataka kusema huyu jamaa mwenye ako hapo mjui?
Simjui. In fact huyu ni wa wapi? Na wapi huyu?
Okay.
Uliniambia unamjua. Ndio huyu Mwix ama ni mtu mwingine tumekutana yeye?
Mwix ndio huyu.
Okay.
Hata ndio nilikuwa namngojea. Kwa muda wote.
Okay, Mwix. Mwix, unajua huyu ni nani mko naye?
My guy.
Your guy.
Yes.
Na Boni?
Simjui.
Inakuwaje bwana? Anasema hakujui kabisa.
Mwix, unataka kusema unijui kabisa?
Sikujui. Usikii? Sikujui hata, sikujui. Sikujui. Ana nini huyu?
Huyu amejuaje jina yako basi kama unasema umjui?
Simjui. Ndio nashindwa. Ameijulia wapi hiyo jina yangu?
Lakini si kawaida mtu kujua jina ya mtu na amejuaje umefika? Ha?
Sikatai, maybe amejua jina yangu. So
Amejuaje umefika hapa hii masaa na akakuja kukuchukua?
hebu atuambie, umejulia wapi? Umejulia wapi?
Unakataa kabisa unijui.
Yes, sikujui. Ni nini sasa unielewe? Si nimesema sikujui.
Yaani Mwix, nimetumia mali yangu kukutoa huku ukaenda huko ng'ambo, alafu hii ndio umeniletea.
Nikuletee nini?
Hii ndio umeleta.
Okay, Mwix. Usifanye kuwe refu sana. Unajua mtu anaitwa Boni?
Boni wa wapi tena? Si nilimwauliza from point one, Boni yupi? Simjui.
Okay, vile unamuona hivi, hakuna penye umewahi muona, hakuna penye unamjua, mjaongea na yeye.
Mi naona mbaba tu. So, mi na wababa no.
So
Hakuna place nishaimuona hivi.
Boni, inaweza kuwa tumekuta mtu mwingine ama this the real Mwix.
Mwix, huyu ndio Mwix.
Atuambie.
Tumekuwa na yeye muda mrefu.
Mbona nakukataa bwana?
Wacha nikwambie ndugu yangu hivi. Huyu tumekuwa na yeye muda mrefu.
Okay.
Akitoka nyumbani ametoka nyumbani kwangu. Nimeuza mambo yangu, mali yangu. Nimemsupport, ameenda majuu. Hata mimi nashangaa kwani hii ndiye alienda kuniletea?
Mwix.
Yes.
Tafadhali tu, unajua kama unajua mtu unaweza tuambie kama unamjua. Si kwa ubaya, kama unamjua tuambie tu kama unamjua.
Nilisema simjui, hivyo tu, simjui. Boniface, Boniface, Boniface sasa hiyo ndo simjui.
Okay, na huyu mko na yeye ni nani?
Huyu ni mtu wangu, oni?
Okay, unaitwaje ndugu?
Naitwa Amos.
Huyu mko na yeye like wewe ni mtu wake ama ni maybe amekuja kuonyesha huyu tu, kuonyesha huyu asikie vibaya. Wewe ni nani? Mtu wake ama ni nani?
Huyu ndiye wangu sisi 2023.
2023?
Yes. Yes, 2023.
Okay, mkianza na Mwix ilikuwa mwaka gani?
Tumekaa na yeye miaka 2.
So huyu wameanza naye hiyo yenye ilikuwa 23.
Yeah.
Okay, mlianza naye tu na huyu, so unajua somehow confusing. So ulikuwa unacheza unajua Boni kwanza?
No.
Imekuwaje bana Boni? What's wrong? What's not happening?
Okay, kama anakataa anijui. Mimi ninaweza Namba yake niko nayo.
Okay, uko na namba yake hapo? Okay, Mwix.
Yes.
Umesema umjui huyu?
No.
Namba yako uko nayo hapo?
Yes.
Sawa, hebu tuonyeshe namba yake. Aha, wacha tuangalie simu sababu Mwix umesema haujui Boni.
Na namba yake alitoa wapi?
Hakuna. Okay, uko na namba ya Mwix sio?
Yeah, niko nayo.
Ya WhatsApp.
Ndio.
Haya, toa hiyo namba. Toa namba yake. Okay, ndio hiyo.
Yeah.
Sawa, acha huyu pia atoe.
Ndio hiyo.
Okay. Aha, 07, aha. Hata wewe angalia, nataka uangalie, umpe jibu. Uambie Mwix, angalia. Angalia hizo namba mbili. Angalia hizi namba ni zako Mwix.
Babu, hii ni nini? Si namba yake.
Lakini huyu anaangalia angalia namba yangu kwa nini?
Umeona, si umeona hizo namba zinafanana?
Kwa nini anaangalia namba yangu?
Uconfirm hizo namba ni zako. Yes, no.
Yes, ni zangu. Hebu atuambiwe
Na mbona kucheza?
Akoaje na namba yako?
Na alitoa wapi namba yangu?
Lakini si hata okay, hata
Wapi?
No.
ako na yes.
Mwix.
Yes.
Hiyo ni mbaya kabisa unanifanyia. Na si ungeniambia?
Gani mbaya na aje? Nikikwambia aje?
Ungeniambia vizuri ya kwamba uko na mtu. Unaacha naharibu mali yangu, nimeuza ng'ombe zangu zote, nimeuza mbuzi zangu, mpaka hata nilikuwa karibu niuze paka ya mama. Sasa hivi umenikosanisha na wazazi.
Nakwambia Azinihusu, azinihusu hata uze nini?
Juu ya huyu.
Azinihusu hata.
Okay, Amos, huyu Mwix akienda nje ya Kenya, ulikuwa aware anaenda ama haukuwa aware?
Ndio. Ndio. Aliniambia kitu anaenda.
Alikuambia anaenda. So akitoka Kenya bado mko kwa uhusiano?
Eh, nilikuwa aware.
Kuna kitu ulimsupport akatoka nje ya Kenya?
Bado.
Hauku msupport kitu?
Sikufanya kitu.
Okay, amewahi kutumia pesa yote?
Eh.
Okay, so Mwix.
Yes.
Tumeconfirm kwamba namba zinafanana, namba zako, namba yako ndio Amos yako nayo, ndio Boni yako nayo. Na conversation mko mkiongea nayo of late vile aliniambia. So hamjaongea naye for 2 months, lakini mmekuwa mkiongea naye. So unamjua au mjui?
Simjui.
Mbona ukatae mtu Mwix? Hata useme tu basi unamjua. Shida nini na hii tu hivyo tukate hiyo story.
Hapana, story mi sioni issue kubwa na huyu. How comes nijue huyu mtu? In fact ni wa wapi? Ametoka wapi?
Bako unamuita mtu huu Boni.
So mimi kitu ambayo ningesema sababu anakataa, ningekubali ya kwamba amekataa, lakini kabla nikatae, tafadhali uweze kunielezea huyu atoke karibu na wewe ili niweze kuongea ama nikuwe na mahusiano na wewe kwanza. Kama itaendelea venye mtaendelea, hiyo ni juu yenu, lakini kwa sasa hii ambia mtu atoke hapa.
Sawa, wacha nijue kwanza. So Mwix, inaweza kuwa ulikuwa unaogopa yule jamaa.
Yes.
Tafadhali kwa urahisi tu. Najua watu kosana kwa mapenzi, tunajua kuna ile kupendana, kuna ile kukosana, ndio, lakini tuambie tu kweli, hii kitu cut short. Unajua inaweza kuwa ulikuwa unaogopa Amos. Ndio maana tumemwambia aende kando kidogo. So kwa ukweli kabisa, unajua Boni?
No, simjui.
Boni, hebu ongea na yeye kwa ile lugha tu ya unaweza muongelesha ndo tumalize hii mambo.
Ukaa huko mbali. How comes?
Baby.
Aje.
Songea huko.
Tumekaa wrong na wewe.
Keep distance, please.
Haiwezi. Okay, nime keep distance of course, lakini naomba, tumekaa na wewe muda mrefu. Huyu jamaa wako hawezi fanya leo ndio tukosane. Naomba.
Huyo ni wangu. Hata kwa aje ni wangu.
Hata nilikuwa nimekuletea zawadi.
Ni wangu.
Okay, kama ni wako, si huyu tu tumalizane na huyu, umwambie okay, iko hivi na hivi na hivi, jamani wangu ndio, lakini kuna penye uliteleza kidogo nikamalizana na wewe. So kukubali mtu tu, tumalize hiyo story, mbona unaiteka inakuwa ngumu hivyo?
What if simjui? How comes nikubali stranger? Really?
Hey,
Aje.
I'm not stranger, madam.
Stranger anakuwa na namba yako, anakuwa na namba yako.
I'm not a stranger.
In fact, hajatuambia umeitwa wapi?
Otherwise,
Aliitwa wapi?
na mumekuwa mkiongea kwa WhatsApp yake, ako na evidence, mmekuwa mkiongea, sio?
It is 2 months ago umeni broke.
Aha. Ambako umemblock.
Eh,
So ako na evidence mpaka WhatsApp mmekuwa mkiongea na yeye.
Umeni broke.
acha nikwambie, huyu mi simjui hata kuweje, mi sioni vile naweza jua hii sura. In fact ni ya wapi?
Okay, mimi nimekaa kwa hii 2 months na ngojea tu kama unaweza maybe huwezi jua kama ni nini ilikuwa imefanyika hiyo simu yangu ikakuwa blocked. Lakini bahati nzuri nikapata your nini, your clans, one of your clans akakuja kuniambia ana waziri leo, ndiposa nikakuja.
Na ndo walikuambia siku anakuja, ha? Okay.
Mimi nimekuja tu, yani at least ikuwe kama ni surprise, but
Eh, surprise.
kumbe surprise ndio hii.
Hey, I'm
So Mwix, unajua?
Mi
sorry. I'm sorry. Surprise tena kwa nani? Hapana.
So unaweza leta hiyo WhatsApp umuonyeshe tu akubali. Unajua ni vizuri tu confirm. Unajua imekuwa ngumu yako confirm sababu hii namba ni yako ako nayo, sio? Uliconfirm hata na macho yako mbili.
Namba niliona ni yangu. In fact, sijali.
Ndio mumeongea mpaka WhatsApp, si ati oh, mumeongea mpaka WhatsApp. Ndio hiyo.
umenikasirisha sana.
Mfungulie tu WhatsApp angalie.
Hapana.
Mwix, wacha kufanya shughuli ngumu sana.
Yes. Wacha ikuwa ngumu.
Na si ndio hiyo mmeongea na yeye hapo, si mmechat na yeye hapo.
Na hii si tumekuwa tukiongea na wewe,
Hii namba ni yangu na sijui kwa nini anajifanya mgumu hivyo. No.
ni namba yako, si ni namba yako?
Ni yangu.
Na hizi
Yes, ni yangu.
Na mbona unakataa?
messages ziko hapa.
Hapana.
Unakumbuka ukiniambia hapa, babes, umenisaidia sana.
Alafu, aha. Otherwise message hiyo message ndio hiyo.
Unakumbuka hapa hii message, si umekuwa ukiniambia babes, umenisaidia sana.
Si namba ni yako?
Ni yangu but hizi vitu ni za kitambo aje.
Yaani
Okay, ni kitambo. Okay, ni kitambo. Ni kitambo.
Sana sana.
Okay, so at least amekubali ni kitambo. So ni mtu wako lakini wa kitambo.
Sana. Ai, wa kitambo na alijuaje kama nakuja huku leo?
Si umesikia ameambiwa maybe na watu wako wa nyumbani ndio amemwambia sababu ulikuwa umemblock hakuwa anajua kutoka, angeweza tu kujua kutoka kwako.
Eh, na mbona ukanifanyia hivyo?
Okay.
wacha nikuulize Mwix,
Aha.
nimeheshimu kwamba hii ni kama ni surprise yenye umekuja na kama uniambii, can it happen? Imekuwa ni surprise ya kwamba unakuja na uniambii.
Ulikuwa unataka uambiwe nini kitu ya kwanza?
You are my girlfriend number one. Tumekuwa tukiongea na wewe kama 2 months, namba yako imekataa kuenda through. Imebidi sasa mpaka nimekuja kufanya uchunguzi kidogo, your clans, one of your clan, yeye ndiye amekuja kuniambia madamu anakuja.
Okay, nilisikia akisema ya kwamba message ni za kitambo. Na nilisikia akiuliza mbona ukanifanyia hivyo? So
Nikuulize swali, message kama hii yenye nimekuuliza hapa ni ya kitambo hii? Hii message ni ya kitambo hii? Hii message ni ya kitambo hii, haijachukua muda, tumeongea na yeye is around ukiangalia vizuri ni kama
Si muda sana. Si ya kitambo. Unajua hata nimesikia akisema kuna kitu ulimkosea. So anaweza tuambia nini Boni alikukosea nini?
Actually huyu mbaba, acha tu nimuite mbaba. Amekuwa tu ako dormant, aongei, msee anatulia, like aniongeleshi, anijulie hali, mi nikamboeka tu na yeye hivyo tu.
Ngoja kidogo bro, ngoja kidogo. Okay, so Boni huko unamuongelesha ndio maana akakublock.
Sasa unajua hizo ni vitu ambazo zinafaa mtu unafika mahali unajiexpose, unaongea ukweli. Kama hiyo ndio ilikuwa shida, si angeniambia mapema mimi mwenyewe nirekebishe.
Yana
Lakini sasa hajaniambia.
Mimi nimefikiria tuko naye sawa. Hata nimeuza vile nimesha kuambia. Nimemfanyia mpango, nikamtafutia pesa aende.
Na ni ukweli, okay, Mwix, ni ukweli kwamba Boni alikusupport ukatoka nje ya Kenya?
Alini support but kitambo tu, kitambo sana.
Lakini hata kama ni kitambo, yes, alikusupport mpaka ukaondoka.
Kwa hivyo anataka aje?
Naomba tu muulize.
Anataka aje?
Naomba tu muulize.
Okay.
Hiyo hata kama ni kitambo, ilikusaidia ama haikukusaidia?
Yaliyopita si ndwele, sawa?
Mwix, huwezi ongea hivyo. Huwezi ongea hivyo.
Mwix, unajua kusema tu kweli kwa mtu amespend, unajua ni mtu amekusupport. Unaenda kwa ile wakati, unajua ile wakati ulikuwa in need sana, mtu alikusaidia, Boni alikusaidia ukatoka. Like unajua kurudi kwako amepata uko na mtu mwingine, unajua ni so hurting. Si kitu poa. Least manzee unamwambia yeye ni mbaba, oh, mara nini, unajua si poa, sio?
I don't care. Unajua ni nini? How comes huyu msee aninyamazie, aniongeleshi?
Lakini
Na niko na mwingine hapa ananijali, anataka kujua vile niko.
So fanya hivi. They're wasting our time. Acha huyu, acha naona wana huyu alipata acha namba ya huyu na huyu alipata acha namba ya huyu.
So oh, okay bro, hiyo time umeenda kando kidogo, tumeongea ongea mambo, lakini huyu amekubali, amesema kwamba huyu alikuwa mtu wake, Boni alikuwa mtu wake wa kitambo, ile kitambo, unaona. Lakini sasa huyu in 2 months time hiyo hakukuja Kenya, vile amekuja hivi nyuma miezi 2 ameblock huyu. Sababu ya kumblock anasema kwamba huyu alienda kanyamanza, unaona, ati ndio maana akamblock. Sasa nakuuliza hivi Mwix, ulionya huyu amenyamanza ndo kamblock ama alinyamanza for once ukamblock?
Yes.
Ulimuuliza hata sababu ya kunyamanza?
Hapana, si aliona tu anyamaze. Sasa mbona nimuulize na shajinyamazia? Well and good.
Ukaamua move on?
Yes, nikaamua.
Okay, nimesikia kwamba huyu alikuwa mtu wako since 2023 na huyu amesema 23. Sasa nani alikuwa? So ulikuwa unacheza huyu baada ya kusupport uenda nje ya Kenya?
Mi nilipenda huyu.
Okay.
Huyu tu tuseme, nilikuwa nataka tu anisupport story ikishaga. Si ni hivyo?
Lakini mimi nataka nikwambie ukweli. Naona kama unatetea huyu sana. Uko upande wake sana. Unajua kuna kitu moja ameongea na sijaona mahali penye unanisupport.
Okay.
Sababu amesema ati huyu mbaba ile wakati alikuwa anataka asaidiwe na huyu mbaba. Hiyo wakati hakuniona kama mimi ni mbaba.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Sasa ndiye amekuja kuniona mimi mbaba.
Haya, utajibu hilo, utasema hilo, utajibu hilo useme maana umesikia ameuliza aje. Sasa ndio unaona ni mbaba wakati ya kusaidiwa au kuona unaona ni mbaba.
Haja yangu ilikuwa tu ni niende majuu story ikiishaga. How comes ni date na huyu? Ulikuwa unaona mimi niko serious?
No.
Nilikuwa ni jinice tu story iishe.
Si.
Bora ni jinice. Mimi niko na size yangu hapa. Unaona?
Okay, na mimi nakubali umepata size yako venye unataka.
Size yangu. Yes.
Hiyo size yako sasa mahali mmefikia utanirudishia.
Nataka kurudishiwa nini?
Utanirudishia. Utanirudishia.
Nini?
Utanirudishia mali yangu. Sababu hiyo mali yangu ndio imekufanya umeweza kufika, umeomoka sasa, umeona umekuwa beautiful.
Mali gani? Yes.
Umetafuta kiboji yako.
Yes.
Sasa unataka kudiri na yeye na mimi umenitupa. Sasa utanirudishia mali yangu.
Kama umetupwa sawa, sikubali, jikubali tu hivyo.
Okay.
Huwezi mshika hivyo bwana mbele yangu bwana.
Na ni nini wewe?
Hiyo hapana bwana. Hamwezi nionyeshe madharau.
Ni nini wewe?
Hiyo ni madharau mnanionyesha hapa mbele yangu bwana.
Na bado, bado.
Eh, ukweli.
Hapana, hiyo ni madharau kabisa.
Nakwambia ni kionjo. Wewe sijui nini likuleta huku.
Wewe bwana.